Vijana mwate kutingiza tingiza kwanza vyombo ili tuingie katika kipindi cha maombi. Baada tutakwenda kuburudisha vyombo vyetu kwa muda wake ambao umetakiwa vipigwe. Lakini muda huu ni muda kwanza kumwambia Mungu kama tumefika, ili apate kuwa pamoja nasi, licha yuko pamoja nasi muda wote.
1 2 1 2.
Anasubiria aangalie lipi tutafanya, kwa sababu maandiko yanasema kwamba munikumbushe kwa mambo yote mlionayo, nami nitakwenda kuwatendea. Mungu anahitaji kumkumbusha ila sahasahau, ni kumwambia shida ambayo tulionayo. Basi tunakwenda na wimbo wa namba 141.
Haleluya.
Licha hatujaingia kwenye wimbo, tutamhitaji
Asante Yesu.
kijana Uchumi asimame ili atufungulie mkutano wetu kwa maombi.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa wema wako na ulinzi wako mkubwa ambao umeenda kutulinda kuanzia jana mpaka siku ya leo ambayo tumeenda kuona. Maana ni wengi wameitamani siku ya leo waione, lakini Mungu imekuwa ngumu kwao. Wengi ni marehemu, lakini sisi tuko hai. Bwana, asante. Tutakapoenda kuanza ibada hii, tuwakualika uanze nasi, zaidi ya yote utusamee, ututakase, utuoshe kanisa nzima. Bwana, anza nasi, maliza nasi. Wote ambao wameenda kufika, Bwana, tuongozwe nawe, na wale ambao wangali njiani, Mungu uwalinde, uwaongoze wafike salama. Neema ya Bwana twakuomba ni kupitia uwezo wa jina lako Yesu Kristo, tuomba tukiamini kwamba umetenda. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, asante. Tuwe wima ili tuimbe wimbo wa namba 144 katika vitabu vyetu vya nyimbo za wokovu. Kwa yeyote aliye na kitabu cha nyimbo za wokovu, ningemsihi kwamba akichukue ili tuendee pamoja.
Asante Yesu.
Wimbo wa namba 141. Sawa na kisima safi chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi ukao ndani yake Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Asante sana. Mungu awabariki kabisa kwa sababu amekwenda kuwapa uhai. Na tunakwenda kuingia katika wimbo wa namba 16. Tukimaliza wimbo huu tunaingia katika maombi ya kuomba msamaha kwa yale yote tuliyatenda wiki mzima. Mungu aende atusamehe. Na tutakapokuwa tukimalizia maombi, atakayewakilisha maombi ya msamaha ni mtumishi Leo Galuma. Atakwenda kutukamilishia maombi yetu ya msamaha mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Sote tukimaliza kuomba, tunakwenda na wimbo wa namba 16 katika nyimbo zetu hizi za wokovu.
Mbingu zote.
Asante Yesu.
Muda na wakati kama huu tumekuja mbele ya kiti chako cha rehema katika saa za mchana.
Hadi
Tunahitaji kutakaswa na kuoshwa katika damu ya mwana kondoo ambayo ilitoka pale mbavuni pako kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Mungu utusamehe, samehe mimi, samehe familia yangu yote nzima, samehe watumishi wote kwa ujumla.
lakini
Bwana, unajua tumetenda mengi toka asubuhi mpaka saa za mchana au wiki mzima yote, tumekwenda kutenda dhambi, tumekwenda kutafakari mabaya, midomo yetu ilitamka mabaya, miguu yetu ilitamka mabaya, miguu yetu ilikanyaga mabaya, vinywa vyetu vilitamka mabaya, vinywa vyetu vilikwenda kunena sio sahihi Mungu, hata mili yetu ilikwenda kutafakari mabaya. Mungu tusamehe, utuoshe, kwa maana wewe ni Mungu ambaye usiyobadilika, bali ni Mungu wa dumu milele na milele.
Utoshe Yesu Baba,
Ulikufa pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu, na tunahitaji ututakaze sisi sote katika damu yako.
mchana leo Asante Bwana kukushukuru, kubariki Bwana, kukuabudu Bwana, kubariki Bwana.
Mungu usituachilie, bali neema yako na upendo wako uende kuzidika kwa ajili yetu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Mungu, tuna imani kwamba mkono wako utakuwa pamoja nasi kupitia utukufu wa mwana Yesu Kristo.
Na heshima ni vyako Jehova. Bwana, tunaendelea kulitaja jina lako kwa maana tunajua kwamba wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu ambaye unakuwa na uwezo na mamlaka kwenye vitanga vya mikono yako. Baba, tumetanguliza na shukrani za kwenda kushukuru kwa wema wako ambao umekwenda kutenda kwa kila roho na nafsi ambayo imekwenda kuonekana mbele machoni pako mchana huu wa leo. Mungu, tunaendelea hivyo hivyo, kwa maana hapa tulipo sasa tuko katika hekalu lako, maana wewe umesema kwamba umetuumba kwa makusudi maalum ili kwamba tukuabudu na tukushukuru na tukusujudu kwa yale makuu na maajabu ambayo unakwenda kutenda kila itwayo leo. Lakini pamoja na hivyo Bwana, neno lako linasema kwamba wewe Mungu ni mwaminifu na mkamilifu pia mtakatifu, na ukasema kwamba watakaokuja kwako lazima waje katika hali ya utakatifu kabisa, ili kwamba waombe na maombi yao yasikike mbele zako. Bwana, tunasimama sisi hapa wanyonge, wakosefu, watenda dhambi ambao tunatenda kila aina yote ya dhambi. Bwana, tunakuwa hapa mbele zako kama jinsi ulivyomuweka Adamu na Eva kwenye shamba la Eden ili kwamba wakailinde shamba, lakini kwa sababu ya udhaifu wa mwanadamu wakatenda dhambi, walipodanganywa na nyoka kwamba wakila tunda la mti wakati watakwenda kujua yaliyo mema na mabaya, aidha wafikirie wawe na ujuzi kama wako wewe Mungu. Baba, ukamshusha mwana wako Yesu ili aje kwenye msalaba akafa kwa sababu ya huruma na pendo la ajabu ambalo ulimpenda mwanadamu ili kwamba tukaokolewe na kusamehewa dhambi na makosa. Ukamvika Adamu mara tena nguo, ukaona kwamba haifai, kwa sababu ulipomuita Adamu, uko wapi? Akasema, mimi Mungu, hapa nilipo nimejificha. Ukamuuliza, kwa nini umejificha? Kwa sababu amejitambua kwamba yeye tayari yuko uchi. Hivyo hivyo hapa tulipo Bwana, tumeyatenda aina nyingi ya dhambi, makosa, tumetukana, tumetamka maneno maovu mazito ambayo hayana thamani mbele zako. Tumetenda kila aina ya dhambi ikatufanya sisi kuwa mbali na wewe na utukufu wako. Ulipomtokea Adamu baada ya kukutenda dhambi, lakini ukamwonea tena huruma, ukasema nitakuvika tena nguo mara tena Adamu. Na ndio maana tumesimama hapa mchana huu wa leo Bwana, tukihitaji kwamba utukusanye mara tena, utuvike nguo, au ni maana kwamba utusamehe dhambi na makosa ambayo tumekwenda kutenda kama jinsi ulivyo mtakatifu. Nasi huo utakatifu tunauhitaji muda kama na huu, mkubwa kwa mdogo. Baba, tunahitaji ututakase kwa damu ya Yesu ambayo imemwagika pale msalabani kwa ajili ya ondoleo ya dhambi. Baba, kama tuko hapa si kwa sababu sisi ni wenye haki hata kidogo, lakini ni kwa sababu ya neema yako tu, na ndio maana tumeukimbilia msalaba ili kwamba tuoshwe dhambi zetu kutoka damu yako iliyomwagika ya mwana wako Yesu Kristo kwenye msalaba, ili kwamba ondoleo la dhambi zetu lipate nafasi. Bwana, nina imani kwamba utakwenda kumhurumia kila mmoja ambaye yuko hapa mbele zako mchana wa leo. Utakwenda kumsaidia kila mmoja ambaye amekuja na furushi lake Bwana, ili kwamba lipate kwenda Kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema na una uwezo na mamlaka katika vitanga vya mikono yako. Baba, mkono wako si mfupi ili kwamba waguse hata wale ambao bado wangali njiani wakijielekeza hapa kukuabudu wewe, nao pia wasaidie na waguse na uwarehemu bado mahali wangalipo. Asante Bwana kwa sababu sote tumetulia chini ya damu ya Yesu ambayo imemwagika kwa ondoleo la dhambi zetu. Bwana, tuna imani kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi tangu sasa kipindi tumekwenda kukianzisha hadi mpaka tutakapofika ukomo wa kipindi cha siku ya leo. Baba, tunahitaji onekane kwa juu yetu. Asante kwa maana umeturehemu. Asante kwa maana mwenyewe umesema kwamba tuje kwako sisi ambao tunaokuwa na mizigo kama jinsi neno lako linavyotamka kwenye Injili ya Mathayo 11:28, eti njooni kwangu nyinyi nyote ambao mnaosumbuliwa na mizigo na wenye kulemewa, nao utakwenda kutupumzisha. Bwana, tumelemewa na mizigo ya dhambi ambayo tumekwenda kuitenda tangu siku ya Jumatatu hadi kufikia siku hii ya leo. Ndio maana tunanyenyekea chini ya damu yako Kristo, tukihitaji kwamba uturehemu, na imani kwamba tayari umekwenda kuturehemu. Basi unahitaji sasa Roho wako Mtakatifu hata wale mkutano na zunguke kila pembe zote nne za jengo hili ambalo tumekwisha kukusanyikia ndani katika lengo moja tu la kwenda kukuabudu. Asante kwa maana tayari tuko wazi na umeturehemu mara tena na kurudisha kila mmoja kwenye zizi lako kama mwana wako. Ni katika uwezo wa jina la Yesu Mungu tunaomba tukiamini kwamba utatenda hivyo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Bado tuko wima, tunabaki na wimbo mmoja baada tuingie katika mambo mengine. Wimbo wa namba 173. Ningehitaji mkutano sote tuwe wima, wimbo wa namba 173, yaani wimbo wa 170. Katika dunia ni kama kupanda na kuvuna, apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Tulichumenia Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya basi, tunafika katika muda mzuri, tutulie. Tunafika katika muda mzuri wa kwenda kukaribisha wageni ambao wametutembelea katika siku ya leo, na tutakwenda kumkaribisha mwalimu wetu leo kwa kusimama ili akaribishe wageni wetu. Baada ya hapo ndipo tuende na mengine. Karibu mtumishi wa Mungu kwa kukaribisha wageni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mahali ulipo. Kama unampenda Yesu pepea mkono, kama unampenda Yesu pepea mkono. Haleluya. Basi huu ni muda mzuri ambao nimekwenda kupewa fursa na nafasi hii kwamba twende tuwakaribishe wageni. Na katika ukaribisho huu nitakwenda kuanza na makaribisho ya yetu sisi wenyewe hapa kanisani, na nitaanza na kwenda kukaribisha baraza la wazee kuanzia kwenye mchungaji, wazee wote, bodi yake yote, walimu, mashemasi wote mukaribie katika nyumba ya Bwana na Mungu awabariki. Pia nakwenda kuleta fursa hii kuwakaribisha akina mama kuanzia kwenye baraza la akina mama, kamati ya akina mama wote, akina mama wote katika kanisa, pia na huduma zenu zote ambazo mnazozifanya. Mungu awabariki na mjisikie huru kuwa katika nyumba ya Bwana. Basi nitakwenda kwenye upande wa kina baba pia. Akina baba nyote mahali ulipo, na kwenda kukukaribisha na ujisikie kuwa huru katika nyumba ya Bwana. Sitakwenda pia kusahau watoto wetu wa kike na wa kiume ambao wamekusanyika wote katika nyumba ya Mungu. Mungu pia wabariki na mjisikie kuwa huru katika nyumba ya baba yenu. Basi huu ni muda maalum ambao ni muda tutakwenda kukaribisha wageni ambao iwapo wako wametutembelea kutoka katika dhehebu au makanisa mengine, ambao wameona kwamba ni vema wakusanyike nasi mchana huu wa leo. Ikiwa wewe ni mgeni mahali ulipo pande zote mbili, upande wa kuume na upande wa kushoto, mkubwa kwa mdogo, mama au baba, unaweza ukasimama ili kwamba tupate kukufahamu na tukapate kukukaribisha katika nyumba ya Mungu. Iwepo huko mahali huko, simama tupate kukukaribisha. Basi tumemwona mgeni ambaye amekwenda kusimama. Kama kawaida yetu, Mtumishi Buchumi, unaweza kumpelekea kipaza sauti. Asante, nashukuru mzee, asante kwa kazi hiyo. Basi kama kawaida yetu tunapopata mgeni huwa tunamuuliza ajitambulishe kwa kutueleza majina yake, mahali ambako ametokea na dhehebu ambalo analokwenda kuliabudia heko Mungu. Na iwepo na huduma katika kanisa pia, haujakosea, ikiwepo utakwenda kututambulisha kazi ama huduma ambayo unayo katika nyumba ya Mungu mahali umetoka. Basi karibu kwa kujitambulisha.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana. Kwa majina naitwa Wilonja H. Azani. Nimetoka katika state ya California, mji wa San Diego. Naishi pale toka 2016 mpaka sasa bado naishi pale.
Nimefika hapa Friday, nimefikia kwa mzee pale. Nilikuwa Missouri, nikaona kwamba ni vizuri siku zinakuwa nyingi niache na salimia mzee wangu. Kama nilivyosema kwamba mimi ni Mkristo, ninaoa, nina mke na watoto 6 ambao Mungu amenibariki. Lakini ni mtu mwenye familia, ninaishi na watoto wa dada zangu, karibia familia yangu mzima ni watu 12. Na ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji wa kanisa pale San Diego, na ni mwimbaji pia. Ni mwimbaji pia.
Amen.
Hiyo ni huduma yangu kama Mkristo, na ninashukuru sana kukusanyika na nyinyi siku ya leo. Ni furaha sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nashukuru mtumishi wa Mungu kwa kwenda kujitambulisha. Basi kama kawaida yetu nitahesabu hafu tunakwenda kumkaribisha. 1, 2, 3. Ndugu, na Mungu akubariki pamoja nasi. 1, 2, 3. Jambo ndugu, amani kwako. Basi tumpe mkono wa shalom mahali tulipo. Nalifurahia waliponambia twende nyumbani mwa Baba. Twende. Oh, nalifurahia waliponambia twende nyumbani mwa Baba. Oh, nalifurahia waliponambia twende nyumbani mwa Baba. Twende. Oh, twende. Oh, twende. Oh, twende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyumba isiyopata wageni, hiyo si nyumba nzuri. Inaleta furaha zaidi wakati unapokaa nyumbani, unasikia hodi inapigwa kwenye mlango, hafu unapata wina, maana kwamba nyumba hiyo ni nyumba ambayo inakuwa na baraka. Haleluya. Nasi kabisa ndugu, nasikia kujawa na furaha kukuona wewe mahali hapa ulipo. Pia ni jambo ambalo tunakwenda kushukuru kwa sababu wako watumishi wengine wanapofika mahali huwa hawataki kujitambulisha. Hii ni kazi ya Mungu ambayo tunaifanya na huwa tunajisikia kuwa proud kwa kufanya hii kazi ya Mungu kwa sababu ni kazi ambayo Mungu ametupa. Basi ubarikiwe pia na jamaa lako lote, kama jinsi umesema wewe ni mtumishi wa Mungu na unakuwa na jamaa. Basi baraka hizo Mungu azibariki nyinyi yote, wewe na familia yako. Basi karibu sana. Oh, na hapa nakuwa na muda wa kumwachia ambaye moderator, kwa maana kipindi cha ukaribisho tayari kimepita. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu Biblia inasema kwamba nyumba ambayo sio mkaribisha mgeni, ni nyumba ya watu wachoyo. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kama vile mtumishi wa Mungu alitoka kuzungumza pale kabla tujaingia katika kipindi kingine, kweli ni mgeni wangu pale nyumbani, na kwa yeyote anayependa kwenda kunisalimia na kuongea marefu naye, basi mlango uko wazi. Bwana Yesu asaidie sana. Kifupi, huyu kijana nimetumika naye haikosi miaka 17 tuko naye. Baba yake mzazi ndiye alikuwa titilele wetu wa kanisa, mimi ndio nilikuwa makamu wake na ndio alikuwa sekretari wetu. Kwa hiyo miaka karibuni 17 za kuzidi pale, hiyo ni kifupi tu. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo amejisikia kwamba aje nione kama vile mmoja wa wazazi wake, lakini hapa karibuni tena narudi kwake, alikuja kumsalimia tu. Bwana Yesu apewe sifa. Haya basi, tunaingia katika kipengele kingine cha kwenda kukaribisha wale ambao wamejisikia kwamba kumshukuru Mungu kwa yale Mungu amekwenda kuwatendea kwa wiki nzima, aidha kwa siku zote hizi ambazo wameishi. Nafikiri kwamba Mungu ametenda mengi sana kwa ajili yetu, kwa sababu Mungu Hahitaji mali, bali Mungu anahitaji tumupe heshima yake na utukufu wake kwa mambo anayofanya kwetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Asante sana. Hapa nina kibarua kimoja tu, ila nitapana nafasi kwa watu wawili. Kama utakuwa mwingine ambaye alichelewa kuandika, inawezekana anaweza akafata baada ya huyu. Tunakwenda kwa yeye mwenyewe. Pastor Wilonja Echa anataka kumshukuru Mungu kwa mambo makuu amekwenda kumtendea. Akimaliza, kama kuna mwingine tunampa nafasi ili naye amshukuru Mungu. Karibu ndugu.
Bandari. Haleluya, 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 jina lake ni mnara. Kwa furaha ninaimba wimbo mpya wa wokovu, nisitoke kamwe hapa kumwimbia Mkombozi. Haleluya, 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 nimefika bandarini. Haleluya, haleluya, jina lake ni mnara. Ni habari za rehema za kupasha pande zote, Mhubiri nenda mbio kufikisha nchi zote. Haleluya, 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 nimefika bandarini. Haleluya, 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 jina lake ni mnara. O Yesu, siku nitakufa na maisha ni tayari, nichukue kwako juu penye raha ya milele. Haleluya, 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 nimefika bandarini. Haleluya, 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 jina lake ni mnara. Haleluya, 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 nimefika bandarini. Haleluya, haleluya, jina lake ni mnara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu basi tumpe kwanza Bwana sifa zake, kwa sababu anastahili kusifiwa. Basi nina nafasi nyingine kwa mtu ambaye labda amefika nyuma kidogo tu, lakini alikuwa anajiandaa kumshukuru Mungu, lakini amekutanisha kabisa, tumekuwa kabisa katikati, akakosa gisi ya kuwakilisha karatasi yake. Lakini iko tayari kabisa kwa kumshukuru Mungu. Tunamkaribisha ndugu pamoja na familia yake, ingawa sitataja jina, naweza nikataja jina lingine labda sio lenyewe. Yeye mwenyewe anajijua na familia yake iko tayari kumshukuru Mungu. Tunampa nafasi kwa mgeni wetu, bado akingali mpya, iko na nafasi ya kumshukuru Mungu. Tunasema karibu kwa hiyo familia ili kusimama kumshukuru Mungu. Kumkumbuka muumba wako ambaye amekutendea makuu ni vema sana, kwa sababu Bwana anastahili sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, asante sana kwa sababu Mungu ametuamsha.
Lazima tumshukuru Mungu. Haya basi, tunafika katika muda wa kusikia mahubiri kutoka kwa watangulizi wetu ambao wamekwenda kupewa sauti nzuri za kumwimbia Mungu, kwa sababu kila mtu na karama yake. Inawezekana tuko hapa, kila mtu na karama yake, mwenye kuwa na karama ya uimbaji, ya kuhubiri, na ndio maana hata katika kuimba ama katika utendaji, karama yenyewe inaonyesha kwamba huyu nafasi yake ni hii. Bwana Yesu asaidie, kwa sababu watu wote hawezi kuwa na karama ya kuimba wala ya kuhubiri wala ya kuongoza wala ya kufundisha wala ya nini. Hapana, Mungu hangefanya hilo kosa, ila alipatia mtu, kila mtu na nafasi yake. Basi tunafika katika muda wa kwenda kusikiliza waimbaji. Tunakwenda kusikiliza waimbaji. Tunahitaji waimbaji wetu chipukizi, watoto wadogo. Kama kuna utayari wa kuimba, twasema karibu kwa wimbo mmeandaa, ili mtutangulize kwanza kwa hilo. Baada ya kwaya kubwa inakwenda kufata kwa nyimbo ambazo wamekwenda kuandaa. Karibu watoto wadogo, kama mko tayari. Na sitatoka hapa kama niona mmesimama. Kama mmekuwa tayari msimame, na kama mko tayari basi niache nakaribisha wengine waingie.
Kile ulichokipanda ndicho utakachovuna. Ndugu yangu vumilia, siku moja utavuna. Kile ulichokipanda ndicho utakachovuna.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante sana, tunashukuru kwa waimbaji wetu ambao tayari wametutanguliza kwa mahubiri. Subiri nikuambie kitu. Bwana Yesu asaidie sana. Ngoja nikuambie kitu. Yesu akasema neno moja. Usiponiimbia mawe, miti, vibambazi vitatoa sauti ya kuniimbia. Usiponiabudu, mito na vinginevyo vitatoa sauti ya kuniabudu mimi. Bwana Yesu abarikiwe sana. Nimetoa neno moja kwa waimbaji wetu. Kama mmefata au mnafata kila siku, kuna dansi moja tunapigiwa hapa. Watu wengine wanadhani labda ni kawaida, lakini ukichunguza ni njia mojawapo ya kusema kwamba banamtukuza Mungu au wanamwimbia au wanamchezea Mungu kwa kadiri ufahamu wao na malaika wa mbinguni jinsi wamekwenda kuunganishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona waimbaji wetu ambao walitutangulia kwaya ndogo, kuna wamoja wanacheza hivi, wengine wanacheza hivi, wengine wanacheza hivi, wengine wanaangalia vibambazi. Sasa tunaona kwamba kama vile wanachanganya, lakini wanachanganya pamoja na uwepo wa mbingu. Bwana Yesu asaidie sana. Usione kwa sababu mtoto amechanganya mambo labda amekosea. Kuna kitu ambacho naye kinamuongoza na uwepo wake ambao uko tayari pale unampeleka yeye kuongozana pamoja na Yesu Kristo. Bwana Yesu asaidie sana. Usiponiabudu mawe yataniabudu. Kama utajisikia kwamba mimi sina furaha ya kumtukuza Mungu, ya kumwimbia, ya kumhubiri, acha Mungu ametayarisha wengine ambao bako tumboni na wengine bado wamezaliwa kwa ajili ya kumletea utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujipe moyo ili tumsifu Mungu. Basi tunafika muda mzuri wa kwenda kuleta nyimbo au wimbo wa sifa na maabudu kwa kumtukuza Mungu wetu aliye hai.
Na nitaomba kila mmoja wetu asimame kwa kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asaidie sana. Karama zetu zimwabudu. Kama ulipewa karama ya uimbaji ya kumsifu, basi ndio muda wake huu ili umsifu Mungu. Na tutakapokuwa tunasifu na kuabudu, tunajua utaratibu wetu na tunaenda tunatoa sadaka moja kwa moja kwa kumupa Mungu heshima yake. Na nitahitaji tena wale wale waimbaji wetu wasimame ambao wametoka hapa ili kwa kutuburudisha, kwa kutupeleka kwenye utukufu wa Mungu kwa kumsifu yeye. Karibu waimbaji, na Mungu awabariki sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na inaomba mkutano wote tuwe wima tafadhali. Ninaomba mkutano tuwe wima ili tumpe Mungu heshima yake kwa kumsifu yeye. Asante sana. Bwana Yesu abarikiwe.
Haleluya! Tusimame kanisa la Mungu, tusimame tuende kumsifu Mungu wetu. Haleluya, asante Mungu. Ho, tusimame kanisa la Mungu ili tuende kumuinua Mungu wetu, tumsifu. Asante sana.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo tunaimba mkonga leo, mkonga. Amen. So bapiga kale kakitu tule tumavitu tule, tafadhali watusaidie. So mbele mtapiga muziki, tunaanza juu, pengine wengine hata waijui. Hii wimbo Pastor Julius anaipendaka sana, angekuwa hapa leo simuona, anaipendaka hii wimbo sana. So Namtafuta Yesu akae moyoni, namtafuta Yesu akae moyoni, Yesu Bwana karibu ingia moyo
Usiwe kama vile mke wa Ayubu alivyoweza kumwambia Ayubu, kwa sababu umekuwa katika hali hii ngumu, kwa sababu umekuwa katika kipindi hichi kigumu, sioni haja ya kuendelea kumwabudu huyu Mungu, sioni haja ya kuendelea kumng'ang'ania huyu Mungu, kwani huyu Mungu ni wa maana gani kwako? Kulingana na hii hali ambayo umekuwa ndani, wewe mtu ambaye sijui ulikuwa na mali, wewe mtu ambaye ulikuwa tajiri, ulikuwa ukiheshimiwa katika mji huu, sasa umekuwa katika hali hii, ina maana gani uendelee kumng'ang'ania huyu Mungu? Lakini Ayubu kwa sababu alikuwa amejua ni nini kilicho ndani yake, Ayubu kwa sababu alikuwa amejua kwamba huyu Mungu ninayemuomba ni Mungu ambaye anaishi, ni Mungu ambaye anainua, ni Mungu ambaye anaokoa, ni Mungu ambaye anabariki. Licha ya jaribu hili, naamini kwamba ipo siku hili jaribu litanitokea na litatoka na nitaweza kuendelea na kuweza kuishi katika maisha mazuri. Na ni kweli alipoamini hivyo, Mungu hakuweza kumwacha. Aliweza kumzidishia yale mali aliyokuwa nayo yakaongezeka zaidi. Vile vile sisi tukijikuta katika jaribu fulani kama vile Wakristo, tuwe na imani. Tusianze kuona kwamba Mungu tayari ametutenga. Ikiwa ni shida katika kazi ya mikono yako, ikiwa ni shida katika biashara, ikiwa ni jaribu katika ndoa, ikiwa ni jaribu sijui kwa watoto, ikiwa ni jaribu mahali yoyote, usianze kuona kwamba Mungu amekutenga ama kuona kwamba Mungu labda hayupo tena. Hapana, Mungu yupo na Mungu yuko hai. Na najua mara mingi kuna kipindi kinafika sisi wanadamu tunakumbuka Mungu wakati tukiwa na jaribu. Lakini wakati tukiwa kwenye raha, tukiwa na furaha, tukiwa na amani, tunaona kwamba hakuna kitu chochote kuhusu hata maombi kama vile mtumishi wa Mungu alivyohubiri. Lakini mtu kiwa wakati wowote, uwe kwenye furaha, uwe kwenye amani, unakuwa na ule muda wa kuomba, inakuwa ni akiba ambayo unajiwekeza mbele za Mungu. Ile wakati lile jaribu litakapotokea, Mungu hatakuwa tayari kukuacha. Kwa hiyo mtu ni wakati wowote mtu unapaswa kuwa tayari kuwa na maombi kwa ajili ya kuweza kujua jinsi ya kupigana ile wakati utakuwa umejaribiwa. Na wakati mwingine tunapokuwa kwenye jaribu ndipo mtu anakumbuka kuomba. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa huko Afrika, tukiwa Kenya, kuna wakati niliweza kupata shida, nilipata jaribu ambalo labda hata mimi mwenyewe niliona kuwa lilikuwa zaidi ya uwezo wangu. Na isitoshe, wakati huo kabisa mimi sikukuwa mtu sana kwenye mambo ya kanisa, sikukuwa naenda hata kanisani niseme. Lakini nikajikuta nimeanguka kwenye shida ambayo hiyo shida labda ilikuwa ni, nimeona imekuwa ni zaidi ya uwezo wangu. Imekuwa ni zaidi hata mtu, labda mtu yeyote angekuwa na ule uwezo wa kunitetea. Nakumbuka kulingana na maombi ya mahubiri ya mtumishi alituhubiria siku iliyopita. Sasa wakati huo nikajikuta niko kwenye hiyo shida. Sasa nikasema, sasa hii shida itakuwaje? Mpaka wengine wakija wananiambia, Augustine, ikiwezekana unaweza toka hapa kwa sababu hii shida ni ngumu zaidi na labda hata utajikuta umeenda sehemu mbaya. Lakini nilikuwa hapo nasema tu, na hapo sikukuwa naenda kanisani, lakini nilikuwa nasema Mungu, ni wewe ndiwe Mungu unayejua maisha ya mwanadamu. Hapa sitoki na sijajua kwamba kuna kitu ambacho kitakuwa ni kigumu zaidi. Ona sasa mtu akiwa kwenye shida, wakati kama vile mtumishi wa Mungu alihubiri kuhusu maombi, mtu unajikuta kwamba nililala kama vile saa 5. Nikija kushtuka naona hapa ni alfajiri, nasema acha kwanza niombe. Nimeanza kuomba, naomba, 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 kuja kuangalia kusaa bado ni saa 7. Kasema sasa mimi naomba, nafikiri ni maombi ya alfajiri ya saa 10, kumbe bado ni saa 7. Nikaona tena nikalala, nikasikia tena uoga, nikalala. Kufika nikaamka tena nikaomba, nikaomba kuangalia bado saa 9. Kwa hiyo inaonekana kwamba wakati uko kwenye shida ni wakati ndipo unaona kwamba hapa maombi ni muhimu. Lakini wakati mtu ukiwa kwenye furaha unaona kwamba hapa maombi si muhimu. Lakini kitu napenda nikuonyeshe kwamba mtu ukiwa kwenye jaribu, Usikate tamaa, jua kwamba Mungu yupo na Mungu atakutetea kwa njia yoyote ile. Tukienda kwenye maandiko, ndio maana nimesema kila mtu kwenye maandiko atakuwa anasoma. Utaenda unasoma katika kitabu cha Ruth, utapata hiyo historia hapo. Kuna mama katika kitabu aliyekuwa anaitwa Naomi. Huyu mama alikuwa ni mkaaji wa Bethlehemu. Alipokuwa huko Bethlehemu, alikuwa ameishi na mume wake na watoto wake. Wakaamua kuhama kutoka Bethlehemu, wakahamia katika mji ulikuwa mji unaoitwa Moabu. Walipofika Moabu, mama akiwa huyo mama Naomi akiwa na wanawake na mume wake na vijana wake wawili. Hao vijana wake nao walikuwa wameoa. Walipooa, kwa bahati mbaya, kama vile nimesema, jaribu huwa halialiki. Jaribu ni kitu ambacho kinajitokeza ghafla. Ghafla mume wa Naomi akafariki. Alipofariki, muda sio kuwa mrefu, wale vijana wake nao wote wawili wakawa wameuawa. Ona lile jaribu vile limekuja. Naomi akawa amechanganyikiwa. Anaona sasa nimeshapoteza mume wangu na tayari nimepoteza na hao vijana wangu wote wawili. Sasa hivi nimebaki namna gani? Alikuwa amebaki nao walikazi wake wawili. Wao walikazi wake wawili, mmoja alikuwa akiitwa Rutu na mwingine alikuwa akiitwa Orpa. Sasa walipokuwa hapo Moabu, Naomi akaona sasa mimi nimeshapoteza familia yangu yote, mume ameshafariki, na vijana wangu wawili ambao nilikuwa nategemea ndio hawa nao wameuawa. Sasa akawa amechanganyikiwa, akasikia amechanganyikiwa mawazo, akachanganyikiwa na akasikia kabisa kama vile tunavyojua mtu akipata shida kama hiyo anavyochanganyikiwa. Naomi akaitisha wale walikazi wake wawili, amewaweka chini, akamwambia sasa waume zenu tayari wamefariki na mimi sioni kwamba nitaweza kuishi na nyinyi hapa. Kumbe kwa hiyo kila mtu aenda jitafutie vile ataishi. Ikiwa itawezekana, kama utapata yule ambaye mwingine atakayekuoa, olewa uishi naye. Ule Orpa akamwambia hilo ndilo nilikuwa nahitaji. Akamwambia mama, kwa heri, mimi naenda. Orpa akakunja mizigo yake, aya, akapotea. Rutu akamwambia Naomi, mama, najua wewe ni mamangu mkwe. Licha ya kuwa hili tatizo limetokea hapa, mimi sitoki. Utakapokuwa ndipo nitakapokuwa. Mungu wako ndiye atakayekuwa Mungu wangu, na utakapoishi ndipo nitakapoishi. Ambapo utakapozikwa nami ni hapo hapo nitakapozikwa. Unaona ile uaminifu ambayo ule Rutu alionyesha kwa mama yake mkwe. Lakini Orpa kwa sababu yeye alikuwa anaona hapana, hapa mimi sitaweza hii hali. Amemuaga mama yake mkwe akamwambia potelea mbali, mimi sikai hapa. Amepotea akaenda. Naomi akakaa katika maisha magumu, wakakaa hapo kabisa na Orpa na Rutu, wakakaa na Rutu hapo, wameumia maisha magumu, wameumia kabisa. Ndio maana maisha ya mwanadamu, Mungu ndiye ana jambo la mwisho kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Lakini hakuna mwanadamu aliye na jambo lolote kuhusu maisha yako. Lakini aliye na jambo la mwisho la maisha yako ni Mungu. Rutu alipokaa na Naomi, Naomi akamwambia Rutu, hapa maisha imekuwa magumu, kumbe turudi tulipotoka kwetu huko Bethlehem. Waliamua wakarudi mpaka Bethlehem. Wale watu walipomuona, kwa sababu hata Naomi akaamua hata kubadilisha jina, kwa sababu aliona maumivu yamekuwa makali sana, akabadilisha jina. Akasema mimi hapa siitwi tena Naomi, ili jina nalibadilisha kwa sababu sioni furaha ya kukaa na hili jina, kwa sababu Naomi ilikuwa ikimaanisha ni furaha, ndio ilikuwa maana ya ile jina Naomi. Na ile akasema kwamba mimi msiniite tena Naomi, kuanzia leo naomba mniite Mara, kwa sababu Mara inamaanisha ni uchungu. Alipoona kwamba maumivu yamekuwa makali kabisa alipopoteza familia yote, akasema msiniite tena Naomi, kwa sababu hili jina la Naomi halinifai tena, kwa sababu sina tena furaha katika dunia hii. Aliamua akasema kwamba mniite Mara, kwa sababu Mara inamaanisha uchungu. Sasa Mungu ni wa ajabu. Wakaamua kurudi Bethlehemu akiwa na Rutu. Rutu kwa sababu Rutu alimwambia mimi sibaki, mahali utakapokuwa ndipo na mimi nitakuwa.
Wamerudi mpaka Bethlehemu. Walipofika Bethlehemu, kufika huko ikabidi wakakaa. Marafiki zake walipomwona Naomi wanamkimbilia, Naomi, Naomi. Sema msinifurahie, mimi si Naomi tena. Mimi nimeenda na mume wangu, nimeenda na vijana wangu wawili, ona mimi nimerudi peke yangu. Sasa mna furaha gani kwangu? Mimi si Naomi tena, mwanze kuniita Mara. Sababu kwa hiyo lugha yao Mara ilikuwa inamaanisha uchungu au maumivu. Walipofika huko, Mungu akamwambia Naomi, wewe nimekutoa Bethlehemu ukiwa na furaha, na nitakurudisha tena hapa hapa Bethlehemu na furaha yako iko hapa hapa. Naomi wakarudi tena Bethlehemu, yeye na mwalikazi wake Rutu. Walipofika huko, maisha yakaanza polepole. Maisha yakaanza polepole, wakaendelea kuhangaika, lakini Mungu ni wa ajabu. Rutu iko kwenye mahali alikuwa anaenda kutumika, ni kama vile tunaenda kwenye vibarua, alikuwa anaenda kutumika hapo. Wakakutanana na mwenye hapo, niseme ambaye alikuwa ni anasimamia tuseme kama hii kampuni, anasimamia hiyo kampuni, alikuwa anaitwa Boaz. Huyu Boaz alikuwa ni tajiri na yeye ndio alikuwa anasimamia hiyo kampuni. Boaz alipomuona Rutu anamwambia, anaona hapa moyo wangu nitamchukua Rutu. Ona sasa kitu Mungu anafanya. Kulikuwa wazuri hapo, lakini Mungu akasema huyu huyu Rutu ndio atachukua. Na ndiye alikuwa mwalikazi wa Naomi na maumivu yote Rutu. Sasa hapo tena furaha ikaanza kurudi. Wanaanza kupata chakula kutoka kwa Boaz, wakaanza kufurahi, wakafurahia kabisa mpaka wakafika mwisho Boaz akamuoa Rutu. Alipomuoa Rutu ikawa sasa ni furaha tena kwa Naomi. Boaz alipomuoa Rutu wakazaa mtoto. Huyo mtoto wakaanza kumfurahia na maisha yao ikawa kabisa ni maisha tena mazuri kulingana na vile hali waliokuwa nayo. Ndio maana nimekuambia unapokuwa katika jaribu, ile jaribu ni mlango wa baraka. Utakapopata jaribu, usianze kumlaumu Mungu. Usianze kusema Mungu mbona umenitupa? Usianze kusema Mungu mbona umenifanya hivi. Hapana. Unapokuwa katika jaribu, jaribu pia kumuomba Mungu, mwambie Mungu, najua hili jaribu limenifikia hivi, lakini naomba unipe mlango ama unipe jinsi ya kustahimili maumivu ya hili jaribu, kwa sababu najua lilipoingia jaribu hili ndipo nitakuwa na mlango wa kutokea. Kwa sababu kila kusudi, hakuna jambo linalotendeka ambalo linaweza kuwa ni jipya kwa Mungu ama linakuwa ni jambo ambalo Mungu hajajua. Kila jambo linalofanyika Mungu anakuwa tayari amelijua, linakuwa tayari limeandaliwa, linakuwa tayari liko sahihi mbele za Mungu. Kwa sababu linapofika kiasi hicho, Mungu anakuwa amejua kwamba huyu ni mtumishi wangu, huyu ni mjakazi wangu, na hili jambo linapotokea hivi ama hili jaribu limeingia hivi, mimi nina uwezo wa kuweza kumwepusha tena na jambo hili. Hivyo unapopata jaribu, jaribu kumuomba Mungu. Usimwambie Mungu niepushe ama niondolee jaribu hili. Hapana. Mwambie Mungu nipe nguvu. Nipe nguvu jinsi nitaweza kupigana na jaribu hili. Kwa sababu pasipokuwa na wewe hili jaribu sitaliweza. Kwa sababu licha ya kuwa ukimwambia Mungu niepushie hili jaribu na Mungu hajafurahia hilo jaribu hataliepusha. Lakini ukimuomba nguvu, zile nguvu za kuepukana na lile jaribu, zile nguvu za kupigana na lile jaribu, Mungu atakupea zile nguvu na utaweza kupigana na lile jaribu na lile jaribu utalishinda. Kwa hiyo tukiwa watumishi wa Mungu, unapoona mwenzako ameingia katika jaribu, unapoona mtumishi wa Mungu amejaribiwa, chukua muda wa kumwombea. Chukua muda kama vile tumefundishwa maombi ya asubuhi, muombee yule mtumishi wa Mungu. Lakini usianze kumhukumu wala kusema kwamba huyu mjamaa kwa sababu amepata hili jaribu, yaani huyu mjamaa ametenda dhambi. Mumwangalie tu vizuri, mfuatilie historia yake, huyu mjamaa ametenda dhambi. Hapana. Mtumishi wa Mungu anapojaribiwa ama awe ni mwimbaji, kwa sababu najua waimbaji mara mingi, najua huyu ni mwimbaji mwenzangu amepata hili tatizo, wewe ndio unakuwa tena mtu wa kwanza kwenda na muimba, kuliko kwanza ukae kwenye maombi umuombee ule mtu, mwambie sasa Mungu, mbona huyu ndugu hili jaribu limekuwaje? Umpe nguvu ya kupigana na lile jaribu, na ukimpa nguvu, Lile jaribu ataepukana nalo. Lakini ukianza kumhukumu huyu mtu kwa sababu hili jambo limekuwa hivi, ametenda dhambi, hapana. Mtu anapojaribiwa, ina maana Mungu ana kusudi na najua kwamba hili jaribu likiwa hivi, hapa ndipo litatokea, na katika lile jaribu ndipo labda unakuja kujikuta umebarikiwa, unakuta umeinuliwa kupitia lile jaribu. Sasa kwa hiyo tuwe watu wa kujua kwamba ndugu yangu anapojaribiwa, ndugu yangu anapopata shida, ndugu yangu anapokuwa katika hali isiyofaa, nipate ule muda wa kuweza kumwombea. Ninapomwombea naamini kwamba hili jaribu ambalo limempata, hili jaribu ambalo amekuwa nalo, ipo siku ama kuna mlango wa kutokea jaribu hili. Kwa hiyo tuwe watu wa kuwa na ule moyo wa kuombeana, na tuwe mtu wa kujua kwamba huyu mtu anapopata jaribu si kwamba ametenda dhambi, ama si kwamba Mungu anamchukia, ama si kwamba Mungu amekuwa ni jambo limekuwa ni la kumshtua. Hapana, kwa sababu alipompitisha Ayubu katika majaribu alijua kwamba hapa ndipo kutakuwa baraka za huyu mtumishi wa Mungu. Alipokuwa pia na kuna baadhi ya wengi ambao wamepitia majaribu mengi ambao tunawajua katika Biblia, wamepitia majaribu mengi, lakini Mungu mwenyewe anajua kwamba hili jaribu huu mlango unapofunguka, njia ya kufunga iko hapa. Kwa hiyo tuwe watu wa kujua kuombeana, na tuwe watu wa kujua kwamba huyu mtu anapojaribiwa tumsaidie kwa maombi, na anapojaribiwa si kwamba ametenda dhambi, lakini limefika kwa sababu ni jaribu ambalo linafika kwa yeyote yule, awe ni mtumishi wa Mungu, awe ni muumini, au ni nani, jaribu linatokea kwa kila mtu. Kwa hiyo tuwe na ule moyo wa kuombeana, tuwe na ule moyo wa kujua kwamba jaribu si kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kuwa. Hapana, jaribu linafika, na jaribu linapofika si kwamba ule mtu amemkosea Mungu. Kwa hiyo ndilo jambo nilikuwa napenda kwamba tuhimizane kwa siku ya leo, tujue kwamba mtu anapojaribiwa si kwamba ametenda dhambi, na mtu anapojaribiwa si kwamba huyu mtu hataweza tena kusimama. Hapana, mtu anaweza anguka kama ni mtumishi ambaye Mungu anamjua, kama ni mtumishi ambaye Mungu anamwamini, kama ni mtumishi ambaye Mungu anamtegemea, hata kama akianguka leo inajulikana na anajua kwamba kesho ama kesho yake nitasimama tena na nitaendelea na kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu awabariki na neno hili libaki kwenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante sana, tumeshukuru kwa kupata neno. Kwa kweli Biblia inasema kwamba ninyi ambao mlio na nguvu mubebe mzigo wa wale ambao walio wadhaifu. Bwana Yesu asaidie sana. Na hautaubeba kukichwa wala uende umnyanyue, utabeba ule mzigo kupitia njia nini? Ya maombi. Huwa namuombea Mungu ampe nguvu ya lile jaribu ama ile shida, ili atoke mwa ile shida, kuliko wewe kusindilia. Afadhali chukua ule mzigo kama wa kwako, ulie kama wewe. Bwana Yesu asaidie sana. Hapo Mungu ataona kama umetenda kitu chema zaidi. Haya, asante sana, tunashukuru kwa mhubiri wetu. Mungu akubariki. Hata kwa mimi pia Mungu anibariki, na kwa waimbaji wetu ambao leo mmekwenda kutuburudisha mambo mazito na manono mno kwa mchana wa leo. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Haya, asante. Tunafika katika kipindi cha matangazo. Tunaingia katika kipindi cha matangazo. Ningeomba tuwe kimya tusikilize lile ambalo
Asante Yesu. Ame, asante Yesu. Ame. Haleluya. Ame. Asante Yesu. Ame, asante Yesu. Ame, asante Yesu. Ame. Haleluya. Amen. Tuombe Mungu. Mungu Baba Mtakatifu, uishie mahali pa kuinuka juu, Muumba wa mbingu na nchi ni wewe Bwana. Hakika tunatambua uwepo wako toka zamani hadi leo Bwana. Ndio maana tunasema asante kwa neema yako siku ya leo. Ndio maana tunasema asante Bwana kwa baraka zako katika jioni ya leo. Tulipoanza e Bwana, tumekualika na tumekuona. Hakika siku ya leo umekwenda kutenda mambo makuu katika nyimbo Bwana, katika sadaka Bwana, na katika neno lako. Na jioni ya leo Mungu, tunasimama ili kwenda kuahirisha ibada yetu ya siku ya leo. Tunakwenda kuomba Bwana baraka zako ziwe pamoja nasi. Tunapinga na kukataa Bwana mipango ya shetani katika huduma hii, tukiomba Bwana nguvu zako kutamalaki katika Bwana watumishi wako. Tunaomba Bwana wapatie nguvu na hekima katika kuliongoza kanisa lako. Tunapinga na kukataa Yesu Kristo mipango yote ya shetani ambaye analeta migawanyiko, ambaye analeta uchovu, anafanya wana wako wachoke Bwana. Tunakwenda kuhimiza Bwana vile vile watu ambao wanasimama kwa ajili ya sifa ya midomo yetu, tukiomba wapatie nguvu Bwana, wapatie waimbaji hawa nguvu ili waendelee kusimama na kuliinua jina lako katika nyimbo za sifa. Tunakwenda kuomba Bwana upendo wako uwe pamoja nasi, na sisi Bwana vile vile ambao tutakwenda kuwa katika safari, tunaomba Bwana ututangulie, uwe pamoja nasi Yesu, uwe dereva Bwana, na wale ambao watabaki, amani yako na salama yako iwe pamoja nao Bwana. Na zaidi ya yote Mungu, tunaomba ushirika wa Roho Mtakatifu kutuongoza. Tunaomba Bwana utamalaki nasi tunapotoka na kuingia usiku na mchana, baraka zako tunazohitaji Bwana. Na vile vile Mungu, tunapokwenda kurudi manyumbani, utuongoze katika barabara hizi, uwe dereva wetu Bwana. Na tuna imani kwamba siku nyingine Bwana, kama hatukujua siku ya leo, tumekwenda kuonana wapendwa, na siku nyingine Bwana utatukutanisha. Amani yako na salama zako ziwe pamoja nasi, tunaomba na kuamini ni kwa Yesu aliye Bwana na kimbilio letu. Amen.